Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tupo katika mada ya 31, na leo tutazungumza kuhusu ayamu atashriq, masiku ya tashriq ambayo yanakuwa ni mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13 ya Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, baada ya tawafu al-ifadha, baada ya kutufu tawafu al-ifadha walmabiti bimina, na kulala katika maeneo ya Mina ambayo ni siku ya 10. Inafuatia hapo ni ayamu tashriq, ni masiku ya tashriqi thalathata ayyam, yanakuwa ni masiku matatu, au biyaumain liman kana mutaajilan, au inakuwa ni siku mbili tu kwa yule ambaye anayekimbilia na kuwa na haraka. Wa ayamu tashriq tabda'u fi al-hadi ashara ila ath-thalitha ashara min Dhulhijja. Ayamu tashriq zinaanza mwezi 11 mpaka mwezi 13 wa mwezi wa fungo tatu. Wa ahamu a'mali al-hajji hunaka, na matendo muhimu ya hija katika kipindi hicho, jambo la kwanza, an yukthira min dhikri llahi ta'ala fi tilka al-ayami al-ma'duda, kwamba anapaswa alhaji kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana katika masiku hayo machache. Wayataraddadu ila jamarati thalatha, jambo la pili ni kwenda na kurudi kulenga mawe makuta matatu kila siku katika masiku hayo. Yarmihinna, atalenga katika makuta hayo matatu, bisabai hasayatin, kwa kulenga vijiwe visaba. Yaltaqituha bimina, vijiwe hivyo atavyokota huko maeneo ya Mina. Na baada ya kutenguka kwa jua tu, yabdau alhaji fi rami bijamrati sughra falwusta thumma alkubra, kisha baadaye ataanza kulenga alhaji jamra dogo, yani kuta dogo ataanza, kisha la kati na kati, kisha atamalizia kuta alkubra, kubwa lao. Na sunna iliyothibiti ni kwamba ayaqifa arrami, kwa yule ambaye anaelenga asimame kila anapolenga jamarati hizo, ikiwa ndogo au kubwa, baada ya kulenga tu basi aelekee upande wa kibla, huku akiomba dua ma tayassara lahu min al-ad'iya, kwa dua ambazo zitakuwa nyepesi kwake yeye wakati huo. Wala yaqifu inda jamrati al-kubra lidua, ama katika jamra al-kubra hatosimama kwa ajili ya kuomba dua. Ndugu zangu Waislamu, siku ya mwezi 12 katika ayamu tashriq, jaza lilhaj, inajuzu kwa mwenye kuhiji an yansarifa ila makkata lilwadai in kana mutaajjila, anaweza akaondoka na akaelekea Makka kufanya tawafu ya wadaa ikiwa ni mwenye haraka. Wa illa, kama si hivyo, tamama yauma thalitha, atatimiza siku ya mwezi 13. Wa man kana mutaajilan, na yule ambaye ana haraka, fa alayhi an yansarifa, atapaswa kuondoka kabla maghibi shamsi, kabla ya kuzama zama kwa jua. Wa illa, kama si hivyo hakuondoka wakati huo, lazima hu almabit, atalazimika kulala Mina kwanza. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ayamu tashriki na matendo yake. Hakuna isipokuwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkurullaha fi ayami ma'dudat.
Tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, amtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku hayo machache, mwezi 11, 12 na 13. Jambo la pili, kama tulivyotangulia kusema, ni swala zima la kulenga. Linakuja baada ya zawali, baada ya kutenguka kwa jua, yani baada ya kuingia kwa wakati wa dhuhuri, ndio unaanza kulenga dogo, katikati na kubwa. Baada hapo hakuna ibada nyingine isipokuwa ni matendo ambayo ya kawaida ya ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani na mengineyo. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na haya. Naktafa bihadha alqadar wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.